Tupo kundi E, tupo na Morocco, Niger, Zambia, Eritrea na sisi Tanzania tupo kundi hilo, lakini kwenye kundi letu tupo nafasi ya tatu tukiwa na pointi zetu 6, tukiwa tumeshinda mchezo miwili, tumepoteza mchezo mmoja dhidi ya Morocco. Azizi, majina ya wachezaji 23 yamesikika hewani. Kwa majina haya ya wanandinga ambao wanatuwakilisha sisi wa Tanzania, ni amegusa panapo au kuna jina limepelea kwa upande wako?
Kwa macho halisia ni kama wachezaji wote amewaita, huo ndio ukweli. Maana kutazama kuanzia eneo la goalkeeping inawezekana watu wengi hawajaliona jina la Aishi Manula.
Yeah, of course.
Yes, lakini kwa upande wangu kutokana Yakubu Suleiman ameshatuonyesha kitu alichonacho, ana uwezo mkubwa sana akafanya zaidi ya mara mbili kile ambacho alikuwa anakifanya Aishi Salum Manula kwa kipindi Manula anakuwa. Lakini pia beki wakati nafikiri hatuna doubt yoyote, wale wale watendea kucheza mafuba yake kulia na kushoto hivyo hivyo. Eneo la kiungo nimeona ingizo la mchezaji mpya, anamzungumzia Yahya bin Zaid kutoka katika kikosi cha Azam FC. Hii ni nzuri kwa sababu eneo la kiungo mara kadhaa tumekuwa tukishuhudia wakiwaita kina Shehani, lakini pia wakiwaita Kagoma eneo la kiungo, lakini pia Faisal Mdasi, lakini mdau ameamua muingize kiungo ambaye ana uwezo mkubwa sana wa kucheza namba 8 lakini pia namba 6. Kwa kama itatokea Kagoma amepata injury aidha kwenye eneo la training, eneo la mazoezi, Yahya Zaid anaweza akacheza hiyo nafasi. Lakini pia zamani Faisal kipindi anakuwa anasajiliwa na Young Africans kutokea Singida Black Stars ya zamani, alikuwa anacheza eneo la namba 6 Singida United, alikuwa anacheza eneo la namba 6.
Singida United.
Baada ya kusajiliwa wakampandisha akacheza namba 8, then wakampandisha akacheza namba 10. Sasa hivi Azam kuna option zingine wanaamua mchezaji kama namba 9. Kwa eneo la kiungo amekamilika. Eneo la ushambuliaji Mbwana Ali Samatta, it is okay, timu yake mpya ya Le Havre pale nchini Ufaransa, na juzi wamepata ushindi goli 3-1, kacheza mpaka dakika ya 71.
Yeah.
Kwa hiyo ni mchezaji ambaye exposure yake ni kubwa sana, lakini pia fit ambayo alionayo, lakini pia hata ligi ambayo anacheza ligi ya Ufaransa intensity ni kubwa sana. Lakini pia Novato Dismas kutoka Uturuki, huyu hatuna shaka naye, kila ambacho ameanza kutuonesha kipindi yupo biashara, then akaenda Azam FC akacheza kwa muda kidogo, baada ya hapo akaamua aende ugaibuni, kiwango ni kile kile. Hata kama kuna vitu ambavyo anavikosa Novato Dismas, lakini hautegemei kwamba kila ambacho anatakiwa akupe mchezaji wa Kitanzania ni kile ambacho anakupa Novato Dismas. Hapana, cha Novato Dismas kinakuwa zaidi ya mara mbili kuliko yule mchezaji wa Tanzania. Sema na Pigodi Msuva, huyo ndio fighter wa timu ya Taifa Stars. Kwa huyo hana shaka, siwezi nikamzungumzia hata kidogo. Ukimpa nafasi hataonyesha kile ambacho alichonacho, na kuna mengi ambayo pengine anahitaji kuyafanya kuvunja hata rekodi ambayo alionayo Mlisho Alfani Ngasa ya kuwa mfungaji bora muda wote takriban goli 25. Ana uwezo mkubwa sana wa kuivunja. Eneo la pembeni Clement Mzize, Idinado, Sopu wote na watemu kama eneo la pembeni. It is better ni wachezaji ambao wana deserve kuita kikosi cha timu ya Taifa Stars. Kwa upande wangu mchezaji pekee mmoja tu ambaye ameachwa kwa upande wangu, sijafikiri kwa nini Tanzania tumekuwa tunashindwa kumwamini. Yaani huo ndio kweli.
Nani?
Kevin John maarufu kama Mbappe. Nafikiri yule ni kinda ambaye bado yupo katika progressive namna ya ukuaji. Kwa hiyo hata ligi ambayo sasa hivi anaicheza ligi ya Denmark, mara kadhaa amekuwa akipewa nafasi.
Ligi ya Denmark.
Nakumbuka mechi tatu za mwanzo alihusika takriban kati ya goli 4.
Magoli matatu sasa hivi na magoli matatu.
Yes, sasa hivi ana magoli 3, alikuwa amefunga goli 3 lakini pia ametoa assist 1. Kwa hiyo unamuona kabisa, na hata ligi ambayo anaicheza kama ligi ya Denmark ni ligi ambayo imekuzalisha wachezaji wengi. Tunazungumzia Eriksen kacheza United, lakini pia tunazungumzia Hussein Poulsen ambaye alikuwa mshambuliaji wa RB Leipzig, nafikiri this time bado yupo pale, amecheza pale Denmark.
Yes.
Lakini pia wakina mshambuliaji Hojlund wa Manchester United anatokea pale Denmark na baadhi ya wachezaji wengine. Lakini tumekuwa tumeshindwa kumwamini kumuita katika kikosi cha timu ya taifa. Kwa nafikiri option ya kocha ni kama ameshindwa nani sahihi. Je, amtoe nani amuingize nani? Lakini kwa upande wangu nafikiri Option sahihi ya kumwacha Novatus Dismas, kumwacha Kevin John, nafikiri angenitafutia mazingira rafiki walau ya kupunguza idadi kubwa sana ya wachezaji katika eneo la beki wakati mabeki wa pembeni, kumtafutia nafasi ya kumuita then ajumuike katika kikosi cha timu ya taifa ya Taifa Stars.
Kevin John.
Lakini mechi dhidi ya Brazzaville, mechi dhidi ya Niger ni mechi ambazo ni rahisi kwetu, uwezekano mkubwa sana kupata alama tatu, ijalishi tutakuwa ugenini kule Congo Brazzaville inawezekana, lakini pia hata kama tutakuwa katika uwanja Benjamin Mkapa inawezekana. Kwa upande wangu nimeridhika na kikosi ambacho kimeitwa, labda kwenye option moja tu kumwacha Kevin John Mbappe, yani kutomuita, ingali kuna baadhi ya wachezaji ambao wameitwa katika mashindano ya CHAN hawajashow kila ambacho watu wengi tulikuwa tunakihitaji. Kwa bora hata angemuita huyo mchezaji ambaye anacheza kama ligi ya Denmark,
Katika klabu ya Aalborg.
yes, Aibo, angemuita, kuna kitu kipekee ambacho angekionyesha, ingekuwa mara mbili ya mchezaji yeyote ambaye anacheza ligi ya Tanzania,
Yeah. Lakini kwa upande wangu mimi kuna kitu ambacho nataka tukiweke hadharani. Ukiangalia katika safu ya ushambuliaji umezungumza vizuri. Nikianzia safu ya ushambuliaji kuna mtu kama Selemani Mwalimu ambaye yupo kwa sasa hivi Simba akiwa amecheza mchezo na Wydad akiwa amecheza dakika 75, alafu kwenye ligi
ligi ya Morocco. Yes.
ya mabingwa kwa ngazi ya vilabu dakika 75 akiwa hajafunga goli lolote.
Yeah. Yes.
Lakini kwa ligi ya Morocco kwa msimu alioanza alienda mwezi wa 12 kwenye dirisha dogo la usajili na Wydad amecheza takriban dakika 40. Maana yake kuna dakika ambazo amecheza ni dakika 115. Hajafunga goli lolote. Kuna Ali Mbwana Samatta ameenda sasa hivi sawa, ametoa kwenye ligi mpya, amecheza ligi ya Faransa, amecheza michezo mitatu takriban. Kwenye hizo mchezo hajafunga goli lolote. Angalia timu yake ya Le Havre kutoka pale Ufaransa.
Ufaransa.
Amefunga, hajasaidia goli lolote, au tunazungumzia assist hajasaidia. Lakini una mtu kama Simon Happy Godfrey Msuva kwenye timu yake ya Al Talaba ya Iraq. Unamzungumzia miongoni mwa wachezaji ambao wamekuwa na ile performance lakini bado hawajaonyesha kile ambacho tunakihitaji. Lakini kwa Kevin John ukirejea katika ligi ya Denmark katika klabu yake Aalborg BK, miongoni mwa wachezaji kwenye mchezo mitano ambayo amecheza, amehusika kwenye magoli matatu, ametoa assist moja. Jumla yake amehusika kwenye magoli 4 kwenye mchezo mitano katika ligi ya Denmark. Kwa hiyo unamwachaje mtu, unaweka Edmond John ambaye kwenye akiwa na Singida Black Stars kwa msimu ulioisha hajaonyesha kile ambacho amekionyesha. Lakini una Kibu Dennis, licha ya kufanya ya kumuita kwenye majina ya watu ambao watashaichana lakini hajatokea. Lakini unaambiwa kuna msemo unasema kwamba mtoto akiunyea mkono usiukate kama mzazi. Kwa nini Hemed Suleiman Morocco asirudie? Tunahitaji watu kama wakina Kibu Dennis kwenye timu zetu za taifa, wapambanaji mpaka dakika ya mwisho. Kwa hiyo unaangalia kuna kitu ambacho kwenye eneo la ushambuliaji kuna ule uwanda mpana wa kuangalia. Lakini kulikuwa kuna haja kumuita Edmond John pamoja na Selemani Mwalimu, waache kwanza wafanye mazoezi ili waone je, amekiona kipi ambacho kina kitu cha ziada sana kwa Edmond John pamoja na Selemani Mwalimu, kimwacha Kevin John pamoja na Kibu Dennis. Kwa hiyo kuna haja ile ya kuangalia, kwa sababu Kibu Dennis ni mchezaji kilaka, anacheza kucheza kama nambari 10 na striker, forcing pamoja na winga. Lakini kwa Kevin John hivyo hivyo anacheza kama 9, anacheza kama 10 na winga pia. Kwa hiyo unakuwa na akina Clement Mzize, Kibu Dennis na Kevin John. Uhakika wa kukosa kosa, hata kama Mbwana Samatta anatoa maelekezo. Unajua energy ya Mbwana Samatta ya miaka 5 iliyopita na energy ya sasa hivi ya Mbwana Samatta ni tofauti. Ndio maana tu unaambiwa wekeza kwenye vijana ambao wanahitaji vitu, wana energy kubwa kuliko wale watu ambao wanaishiwa energy. Msuva sio kwamba ana ile energy ambayo huwezi kumlinganisha na Clement Mzize au Kibu Dennis kwa sasa hivi, kwa sababu angalia energy ambayo ilitoka kwa miaka 3 iliyopita ni tofauti na sasa hivi. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuangalia kwa Hemed Suleiman Morocco. Sawa kocha, kuna muda mwingine unakosea kwa hili kweli, kwa watu hata mtu akijaji kweli atakuwa na point, lakini unakuja kwenye eneo la ulinzi sikuona ya kumwacha kama mtu kama Kennedy Juma Wilson kutoka Singida Black Stars, unamwacha kama Abdrazak Hamza ijapokuwa hajapata mechi za kutosha kwenye chani. Sawa Wilson nangu huyu tumemuona, tumemshuhudia. Kwani kuna ile huwezi jua Kwa kina Baka pamoja na Jobu watapata injury, labda watapata na kuna matatizo ya kiafya, kuna matatizo mengi ambayo yanakuja hapa katikati. Kwa hiyo unakuwa na uwanda mpana wa kuchagua. Kwa hiyo kulikuwa na haja ya kuangalia wachezaji ambao unaingia nao, sio kwenda kujaribishia, unaingia vitani. Unajua siku zote jeshi sio unaingia vitani kwa ajili ya kwenda kujaribishia wanajeshi wake, unaingia kwa ajili ya kwenda kupigana. Sisi kwenye kundi letu ukiangalia Niger ana pointi 6, lakini ana magoli 3 ya kufunga. Sisi tumefunga magoli 2, tumefunga magoli 2. Kwa hiyo tunadai bado hatudai wala hatudai. Kwa hiyo tunatakiwa tufunge magoli mengi ili tumtoe pale Niger, kwa sababu Niger akiwa na pointi zile 6 ana faida magoli, anaweza kucheza playoff, sisi tukashuka chini huku. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kwa Hemed Suleiman Morocco naweza kusema kwamba kwa awamu hii kuna kitu ambacho amekikosea. Kwa sababu naambiwa siku zote hata mkubwa naye anakosea, sio kwamba mkubwa akosee siku zote. Kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Hemed Suleiman Morocco taja kikosi cha wachezaji 23 wanaringa 23 kwa ajili ya mchuano ya kufuzu kombe la dunia kwa ngazi ya timu za taifa kwa ajili ya kujiandaa na michezo miwili ya kufuzu kombe la dunia mwaka 2026 dhidi ya Congo Brazzaville ambayo itachezwa tarehe 5 ambayo itakuwa ni Ijumaa, na tarehe 9 dhidi ya Niger ambayo itakuwa ni tarehe 9 ambayo itakuwa ni Jumanne ya wiki inayofuata. Mechi ya Congo Brazzaville watasafiri kwenda Congo. Mechi ya pili watacheza katika dimba la Benjamin Mkapa, na maanisha mechi dhidi ya Niger. Tutakuwa nyumbani hapa.